Napenda kuwaambia kwamba wale watu ambao walikuwa wanatupigia simu kuhusiana na dawa za tezi dume, dawa hizi za tezi dume zinahusika na magonjwa yote aina ya mkojo, ya aina yoyote ya mkojo yanakwenda kusafisha na kukaa sawa. Wale ambao wana tezi dume watatakiwa wapate pakti mbili. Moja watakunywa siku ya kwanza, lakini siku ya saba watarudia pakti nyingine. Lakini wakati unatumia hii dawa hakikisha kwamba hauna safari. Inakokota kama vile inafanya operation.
Swali moja moja kwanza.
Pumzi zako vipi mheshimiwa, zimeshakaa sawa sawa? Chukua microphone.
Kunipa nafasi hii tena ya kujadili hili swala la huyu Mungu ambaye ni mmoja. Kama ni Mungu ni mmoja kama alivyozungumza mwinjilisti mwenzangu, je, hebu kwanza nisomee katika Kumbukumbu la Torati 5:12. Sidhani kama Waislamu nao watakuwa nafahamu hilo, lakini inshallah watafahamu leo.
Naam. Inshallah imetoka vizuri sana. Na inshallah uwe hivyo inshallah. Naam, 5:12 kitabu cha Kumbukumbu la Torati inasema ishike siku ya Sabato uitakase kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwanao.
Asante sana. Kama Mungu aliyejifunua kwa Musa ambaye ndio huyo Mungu mmoja, anamwambia Musa kwamba ishike siku ya Sabato uitakase, siku sita fanya kazi, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako, yaani katika siku hiyo usifanye kazi. Swali, Nabii Muhammad amewahi kufahamishwa hilo ndani ya Qur'ani? Narudia tena, je, Nabii Muhammad amewahi kufahamishwa hilo kwamba aishike siku ya Sabato, katika siku hiyo asifanye kazi ya aina yoyote? Qur'ani nafahamu hilo ama alifahamu? Swali langu dogo hilo.
Haya, kakusikia Profesa Mazinge.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu, hebu mpe mic. Ndugu yangu, unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Mwinjilisti Anthony.
Mwinjilisti Anthony.
Naam.
Unauliza kwamba je, Mtume Muhammad alishapewa Sabato au anafahamu Sabato? Si ndio unavyouliza?
Yaani ni hivi Mazinge. Yaani Mungu anasema, anamwambia Musa, ikumbuke siku ya Sabato, yaani siku sitafanya kazi, lakini siku ya saba ni mapumziko, yaani Sabato Bwana Mungu wako, usifanye kazi aina yoyote.
Naam.
Nikauliza swali, je, Nabii Muhammad anafahamu hilo? Na kama anafahamu hilo, je, aliwaambia watu wake?
Sio kila aliyopewa nabii aliyopita apewe nabii mwingine, sio lazima. Kwa mfano Yesu alikuwa anafufua, Musa hakufufua. Sio lazima aliyopewa Musa apewe na Muhammad, sio lazima. Wewe unasemaje?
Hebu naomba nisomee 17 18 Qur'ani kwanza.
Soma 17 87 14. Na mimi nilijua 87 14 utakuja hapo hapo.
18.
Nilijua tu kwamba mimi nimekutega, umeingia upuka na hiyo haya. Msomee sasa. 10.
87:18 nasema, hakika haya mnayoambiwa humu katika Qur'ani, yamo katika vitabu vilivyotangulia.
Naam. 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 Naam.
Sasa andiko sema kwamba hakika haya mnayoambiwa katika hii Qur'ani, yani yamo katika vitabu vilivyotangulia. Na maana nikauliza swali, ikiwa kama haya
Mpe amalize, mpe amalize. Amalize kitabu
Vitabu vya Ibrahimu na Musa.
na nani? Mpe. Qur'ani inasema suhfil Ibrahima wa Musa. Sawa?
Aha.
Kwa hiyo yaliyoandikwa katika kitabu cha Musa ndio yameandikwa katika kitabu cha Qur'ani, sawa?
Sawa kabisa.
Wewe umesoma kitabu gani?
Ndio nikauliza.
Subiri kwanza. Wewe umesoma kitabu gani?
Mara ya kwanza nimesoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati.
Sasa Musa hakupewa kumbukumbu, Musa akapewa Taurati. Sasa wewe umesoma kumbukumbu.
Wewe ulichosoma ni kumbukumbu. Wewe umesoma kumbukumbu, lakini Musa akapewa nini?
Torati.
Sio nini?
Sijasoma, arudie kama nimesoma.
Haya, rudia, rudia.
Arudie 5:12.
Mpe arudie.
5:12 soma.
Haya, mpe arudie. Soma, rudia.
Naam, 5:12 anasema turudie. Nasema ishike siku ya Sabato uitakase.
Turudie. Kitabu gani unasoma?
Sema atulize kitabu Mazinge.
Naam.
Mungu anamwambia Musa, ishike siku ya Sabato. Hajasema uishike kumbukumbu langu, anasema ishike siku ya Sabato uitakase. Siku sita ufanye kazi, siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako, wewe na mwanao msifanye kazi katika siku hiyo.
Ukaja.
Subiri kidogo Mazinge.
Naam.
Kwa hiyo haya ni kwamba haya mnaoambiwa humu yamo katika vitabu vilivyotangulia, yani vitabu vya Ibrahimu na Musa. Nikauliza, ikiwa kama yamo humu, andiko gani ndani ya Qur'ani Mungu anamwambia na Muhammad kwamba ikumbuke siku ya Sabato uitakase, siku sita ufanye kazi, ili ionekane kwamba Qur'ani iko sahihi na haya yanayoongea?
Umeona bwana? Yaani mimi nimekuelewa vizuri, ndio maana nikakujibu in short.
Ehe.
Ukauliza hivi, ni wapi tena mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaambiwa na yeye aitakase siku ya Sabato, sawa?
Ehe.
Ukatoa 84 kwamba haya tunayekuhadithia wewe Muhammad yako katika vitabu vya Musa na katika vitabu vya Ibrahimu, sawa?
Ehe.
Nikauliza mimi, wewe mwanzo umesoma kitabu gani
Cha Musa.
kinachoitwa nini?
Anzia Kumbukumbu la Torati moja.
Haya, mpe sasa, anzie sasa. Haya, mpe sasa, soma.
Naam, anasema kitabu cha tano cha Musa kiitwacho Kumbukumbu la Torati.
Haya, mpe.
Kitabu cha tano cha Musa. Kwa hiyo nimesoma kitabu cha Musa.
Kiitwacho nini?
Kumbukumbu.
La nini?
Ni zamani.
Ngoja kwamba kumbukumbu la nini?
Sasa miaka iliyopita Mazinge mpaka sasa hivi, miaka tangu kupikia mpaka sasa hivi.
Ndiyo, nasema hivi, kumbukumbu maana yake ni kukumbuka, sawa?
Kumbukumbu. Habari za mambo yaliyopita.
Kwa hiyo tumesoma kitabu cha Musa kiitwacho nini?
Kumbukumbu la Torati.
Kumbukumbu la Taurati.
Naam.
Na Musa alipewa kitabu gani?
Musa alipewa Torati.
Sio nini?
Sasa hii sio nini nyingine tena Mazinge.
Mpe huo 4:4 Malaki. 4:4 Malaki.
4:4 Malaki inasema ikumbukeni Torati ya Musa mtumishi wangu.
Inasemaje? Mpe maiki. Mpe. Mungu anasema tukumbuke Taurati ya nini?
Aha. Kuna hapo unajua hayo subiri kwanza.
Hebu subiri kwanza. Hebu subiri.
Ikumbukeni.
Hebu subiri kwanza.
Hatuko mbali mimi na wewe hapo.
Subiri kwanza.
Umemwambia Hamidu kwamba ikumbukeni. Na mimi sasa kumbukumbu mimi na wewe tuko ngoma draw hapo.
Nasema hivi, katika kitabu nilichokupa Mungu anasema tukumbuke nini?
Ehe. Tukumbuke.
Nini? Nini?
Torati ya Musa na Mungu.
Aliyopewa nani? Kwa hiyo Musa kapewa nini?
Tukumbuke kumbukumbu la Torati.
Ndiyo, kapewa nini?
Kapewa kumbukumbu la Torati.
Aha, rudia tena.
Anzie moja.
Rudia tena, rudia.
Ikumbukeni Torati, Torati, Torati ya Musa
Hebu subiri wangu, hebu mpe maiki.
Ikumbukeni, ikumbukeni Torati, ikumbukeni.
Nini?
Sio ikumbukeni Torati ya Musa.
Mwenyezi Mungu, subiri. Mwenyezi Mungu anatuambia tukumbuke Taurati ya nini?
Tukumbuke Torati ya Musa mtumishi wangu aliyompa huko Herode.
Aliyompa wapi? Kwa hiyo Mungu mtumishi wake Musa alimpa nini?
Ehe. Alimpa Torati.
Mpe sasa huyo.
Ehe.
Umpe sasa 3:3 Qur'ani.
Inasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Inasema naam, Mwenyezi Mungu hakuna amekuteremsha kitabu kwa haki kinachosadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake, na aliteremsha Taurati na Injili.
Naam. Naam. Mpe. Qur'ani inasema Allah alichoteremsha ni nini?
Torati na Injili.
Na wewe kwenye Biblia umesoma nini?
Kwenye Biblia nimesoma nini? Nimesema hivi. Mungu anamwambia Musa, ikumbuke siku ya
Subiri, kitabu ulichosoma kwenye Biblia ni kitabu gani?
Kitabu katika Biblia. Yaani ni ukumbusho wa Musa.
Ndiyo kinaitwaje?
Kumbukumbu la Torati ya Musa.
Na Mungu Qur'ani amesema kateremsha nini?
Katika Qur'ani kateremsha nini? Yaani kateremsha Torati na Injili.
Sio nini?
Sasa kama ni Torati iteremshwa, ilikuwa original pale siku za kwanza kwanza, miaka iliyopita, ilikuwa miaka ya nyuma.
Ilikuwa ala.
Ikumbukeni. Ikumbukeni. Mbona hata kwa nimeshazungumza hivyo?
Sasa ngoja tumalize kabisa, tufanye finishing.
Naam.
Mungu alivyosema kwamba ikumbuke siku ya Sabato, alikuwa na maana ni siku sawa? Siku gani?
Siku sita ufanye kazi, siku ya saba upumzike, usifanye kazi ya aina yoyote ile.
Naam. Very good. Hiyo siku saba ambayo ni ya Sabato, ili tuipate kwenye Qur'ani, mimi nitakutajia hiyo siku ya saba ya kwenye Biblia ambayo ni Sabato ni lini?
Hujanielewa Mazinge. Ngoja kwanza, sizungumzii majuka.
Subiri kwanza. Nimekuelewa hivi.
Subiri kwanza, sizungumzii majuma. Nimezungumza hivi kwamba, yani wewe utakao nijibu mimi kwamba mmeambiwa na nyinyi Waislamu kwamba mfanye kazi siku sita, siku ya saba mpumzike. Yani tukizungumzia Sabato, subiri kwanza, ninapozungumzia Sabato nazungumzia mapumziko, sizungumzii juma, mapumziko. Ni aya gani ndani ya Qur'ani Waislamu mmeambiwa mpumzike?
Sasa nimeshakuelewa sasa. Mpe huyo sasa.
Kisha mnafanya katika mapunda.
Mpe. Kumbe unachouliza ni siku gani tulioambiwa Waislamu tupumzike? 62:9 Qur'ani.
Naam.
Sasa hilo swali ndio umelinyoosha sasa.
62:9 Qur'ani inasema,
Naam.
a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Naam, inasema 62:9 inasema, enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa, nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu na
Naam. Ndiyo. Naam. Na.
acheni biashara.
Mpe maiki. Mungu anasema
Malizia. Amalizia aya hiyo.
subiri kwanza, nimeitoa mimi.
Ngoja subiri, Haya.
Mimi ndo nimeitoa. Mungu anasema ikiadhiniwa swala ya siku ya Ijumaa, tunaambiwa sisi Waislamu tuache nini?
Yaani kukiadhiniwa kwa ajili ya swala. Kwa hiyo nayo
Tuache nini? Subiri. Ndiyo, tuache nini?
sasa mnapokwenda msikitini sasa mwache shughuli zenu mnaenda kwenye ibada.
Unapoacha shughuli unakuwa umefanyeje?
Unafanya nini?
Unapoacha shughuli zako unakuwa umefanyeje?
Subiri kidogo, nitakujibu Sheikh Mazinge.
Jibu kwanza swali.
Ngoja kwanza nakujibu.
Jibu.
Aya hii haijaisha. Imesema hivi, ukiadhiniwa kwa ajili ya swala siku ya Ijumaa, nendeni haraka mkamtaje Mwenyezi Mungu, na mkitoka hapo tawanyikeni mkatafute riziki za Mwenyezi Mungu. Siku hiyo hiyo, siku ya Ijumaa. Sasa Ijumaa haionyeshi ni mapumziko, inaonyesha ni siku ya ibada.
Subiri kwanza. Nasema hivi, aya imeanza kwamba inapoadhiniwa swala ya siku ya Ijumaa, Mungu anatuambia tuache nini?
Ibada. Mimi sitazungumzia swala, nazungumzia kupumzika.
Subiri kwanza. Inapoadhiniwa swala ya siku gani?
Inapoadhiniwa swala siku ya Ijumaa. Sasa
Sawa, subiri. Mungu anasema tuache nini?
muache mwende msikitini mkaswali.
Nini tuache?
Muache biashara zenu, mwende msikitini mkaswali.
Unapoacha biashara yako, subiri, swali linakuja. Unapoacha biashara unakuwa umefanyeje?
Sasa sikiliza, soma ufafanuzi sasa. Soma ufafanuzi.
Jibu kwanza swali.
Soma ufafanuzi.
Jibu kwanza swali.
Ndio nakujibu kwenye ufafanuzi wake.
Haya, mpe asome amalize.
Soma ufafanuzi wake nakujibu.
Maliza ufafanuzi.
Naam. Siku ya Ijumaa haikatazwi kufanya kazi, kinyume cha wanavyodhani baadhi ya watu. Wanaambiwa ukifika wakati wa kusali waende wakasali.
Sawa, haya mpe maiki sasa.
Kwa hiyo mnaambia hivi, siku ya Ijumaa amkatazi kufanya kazi. Swali linakuja, hii Sabato iko wapi ndani ya Qur'ani? Kwa hiyo Ijumaa haikatazi mtu kufanya kazi.
Subiri basi. Sawa. Kwa hiyo wewe nimekuelewa hivi kwamba Sabato haruhusiwi mtu kufanya kazi, sawa?
Kwa mujibu wa maandiko, sio mimi.
Sawa. Kwa hiyo ukiona mtu amefanya kazi siku ya Sabato amempinga Mungu, sawa?
Hiyo hoja nyingine.
Nasema hivi, Mungu anakataza tusifanye kazi siku ya Sabato, sawa?
Kwanza tuanze na wewe kwanza, alafu tuje huyo mtu wa pili.
Ndio nasema hivi, ukifanya kazi siku ya Sabato maana yake umempinga Mungu, sawa?
Hujanielewa Mazinge. Nasema hivi, kwanza nijibu wewe kwamba hiyo sisi tumempinga Mungu, alafu baadaye ndio tumjadili huyo mtu mwingine.
Sisi Hatujampinga Mungu. Kwa sababu gani?
Wapi?
Kwa sababu gani? Kila amri ilikuwa inakuja, kila umma ulikuwa na amri zake. Subiri, Musa alikuwa na kaumu yake, akaambiwa watu wake wafanye vile. Alivyokuja Yesu, Mungu akampangia wana wa Israeli wafanye vile. Alipokuja na mtume wetu Muhammad, tukawa na sisi na sheria zetu, lakini dini ni moja. Lakini sheria kila ilipokuwa anateremka mitume kulikuwa kunakuja sheria tofauti. Nikakupa mfano mimi, ukitaka sheria aliyoifanya Musa ije mpaka kwa Muhammadi, ina maana Musa alipasua bahari, Mtume Muhammadi hakupasua bahari. Sio kila alilolifanya Musa alifanya na mtume, kwa sababu nishakujibu mwanzo. Ungekuwa unanisikiliza ningekuwa nishakujibu mwanzo kabisa. Sio kila alilolifanya Musa alifanya na mtume wetu, na sio kila alilolifanya Yesu alifanya na Musa, na sio kila alilolifanya Nabii Isa alifanya na mtume Muhammadi. Haiendi hivyo. Nikiwa na maana wana wa Israeli walikuwa sadaka zao za dhambi wanaua ng'ombe, wanaua mbuzi, wanasamehewa. Nyinyi hamfanyi hivyo kwa sababu ile sheria ilikuwa inawahusu wao. 8:8 Yeremia, mpe maiki hiyo nimalize.
Waislamu leo
Yeremia 8:8 inasema, tazama,
Naam, naam, sisi tuna akili na torati ya Bwana tunayo pamoja nasi, lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya torati uongo.
naam, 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 Mpe. Mungu wa kwenye Biblia anasema Taurati ya kwenye Biblia imefanywa nini?
Aya hujaielewa.
Irudie.
Nimeshaielewa mimi sasa, mimi nataka nirudie kichwa. Hii aya hujaielewa. Inasema hivi, tazama, tazama kalamu ya waandishi. Naomba nielewe Mazinge, baki nina kazi kubwa. Kwanza nikufundisha Kiswahili Mazinge, au pili nikufundisha Biblia. Unanipa nini Mazinge? Inasema hivi, tazama kalamu ya waandishi imeifanya Torati kuwa ni uongo. Kwa hiyo kalamu ya waandishi sio Torati. Kalamu ya waandishi imeifanya Torati kuwa uongo.
Si ndio ninavyokuambia?
Ni maana ya Torati kuwa ni uongo, ila kalamu za waandishi tu.
Na mimi nakwambia hivi, kalamu za waandishi wa kitabu hicho wameifanya Taurati kuwa uongo.
Naam.
Mimi na wewe tuko sawa sawa.
Mwandishi hapa ni mmoja, ni Musa.
Ndiyo nasema hivi, mimi na wewe tuko pamoja kwamba kuna Taurati alafu kuna waandishi.
Naam.
Sasa wale waandishi wameifanya hii Taurati kuwa uongo.
Sasa hao waandishi Mazinge hawajaiandika hii Torati, ila wameifanya uongo, lakini hawajaandika wenyewe hii.
Ndio wao hawajaiandika, ila kalamu zao zimeifanya nini?
Kalamu zao sasa ambazo sisi hapa sasa hivi hazipo. Wameifanya kwa Torati ni uongo, lakini Torati iko vile vile, sio
Ndio. Kwa hiyo kilichofanywa uongo nini?
kilichofanya ni kalamu.
Imefanya nini?
Kalamu ya waandishi ndio imeifanya ionekane kama Torati ni uongo, lakini sio ya uongo.
Imefanya nini? Lakini sio ya nini? Lakini sio nini?
Sio ya uongo.
Sio ya uongo. Sasa kama Taurati sio ya uongo, wewe unashika Sabato?
Nani mimi? Nashika?
Sabato.
Labda nitamuuliza Bwana Yesu, nashika au sishiki?
Na haya muulize tumalize.
Namuuliza sasa basi Bwana Yesu. 6:3 Luka.
6:3 Luka. Haya.
Inasema Yesu akawajibu akawaambia, hamkulisoma hata ile alilofanya Daudi alipokuwa na njaa, yeye na wale aliokuwa nao, jinsi alivyoingia katika nyumba ya Mungu akaitwaa mikate ile ya onyesho, akaila, akawapa na hao wenziwe, ambayo si halali kuila ila kwa makuhani peke yao. Akawaambia, mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato.
Mwana wa Adamu ndiyo Bwana wa Sabato. Yaani Yesu ndio Sabato wenyewe. Kwa hiyo sisi ambao tuko ndani ya Yesu, tuko ndani ya Sabato. Yaani tuko ndani ya mapumziko ndani ya Yesu Kristo.
Haleluya. Kwa hiyo nimekuelewa kwamba Yesu ndiyo Sabato.
Mkiwa ndani ya Yesu, uko ndani.
Nimekuelewa hivi. Yesu ndiyo Sabato.
Jamani, yaani jinsi andiko.
Nilivyokuelewa mimi, nimekuelewa wewe kwamba huyu Bwana Yesu ndiyo Sabato.
Swali lako uliuliza mara ya kwanza kwamba hivi Antoni unaishika Sabato ipi? Nikasema mimi Sabato ninayoishika ya Bwana Yesu, kwa sababu Bwana Yesu mwenyewe ndio Sabato yenyewe.
Nimeshakuelewa. Kwa hiyo ina maana Sabato sio siku, ni Yesu, sawa?
Hii swala ya sio siku itakuja hoja nyingine siku nyingine.
Wewe mwenyewe ulitangaza mwanzo hapa Umesema hivi Sabato ni siku. Sasa hivi umeshasema kwamba Sabato ni Yesu. Sasa tukubaliane, tufanye finishing. Sabato ni Yesu, sawa?
Narudia. Sabato maana yake nimesema maana yake Sabato ni tunachozungumzia hapa ni mapumziko, Sheikh Mazinge. Mapumziko. Sasa nikauliza hivi nyinyi ni aya gani ndani ya Qur'ani mnaoambiwa kwamba muishike Sabato ikiwa na maana kwamba mpumzike siku hiyo msifanye kazi aina yoyote?
Sasa kumbe wewe ulituchanganya.
Ehe.
Kwa hiyo ulituulizia ni aya gani kwenye Qur'ani kwamba Sabato ni siku, wakati wewe unajua kumbe Sabato ni Yesu.
Sijauliza kwamba ni siku.
Hujauliza eh?
Nimesema mapumziko, Sabato mapumziko.
Kwa hiyo Sabato sio siku.
Baba sasa inakwani sasa ukisema ndio siku yenyewe.
Hebu tumalizie mbona.
Mapumziko ndio siku yenyewe.
Nasema hivi, tuambie sasa Sabato ni siku au sio siku?
Sabato ni siku ya saba.
Aha, kwa hiyo sio Yesu.
Kwa sasa hivi, kwa kipindi kile cha Musa waliwaambia waishike Sabato. Sasa waitakase. Kwa sababu walikuwa ni Wayahudi.
Naam.
Sasa Bwana Yesu akasema, jamani, njooni kwangu nyinyi nyote wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Naam. Naam.
Kwa hiyo pumziko na ndio kwa Kiswahili cha kawaida, au sio bwana? Ni Sabato, nitawapumzisha.
Basi mimi nimekuelewa.
Watu wote ambao wako kwa Yesu subiri sasa nimalizie Mazinge.
Naam, naam.
Watu wote ambao wako kwa Yesu wanakuwa katika hali ya mapumziko, wanasubiri unyakuo.
Sasa subiri. Mimi na wewe na Yesu, anayesema kweli nani?
Mimi
Mimi, wewe na mtume Yesu, anayesema kweli nani?
Aliposema Sabato,
Sikiliza swali. Wewe, mimi na Bwana Yesu, nani anayesema kweli?
Kabla ya kusema kweli, tuelewane hapa, kwa tumeelewana, tuingie awamu ya pili.
Nasema kwenye hili la Sabato, wewe, mimi na Bwana Yesu, nani akisema amesema kweli
Nani akisema amesema kweli?
kati ya sisi watatu? Wewe, mimi na Bwana Yesu.
Sina kishazungumza hapa kama mimi ni Bwana wa Sabato.
Kwa hiyo Yesu anasema kweli kwamba, kwa hiyo kasema kweli, kwa hiyo ni kweli.
Anasema yeye ni Bwana wa Sabato. Kwamba ni Bwana wa Sabato.
5:12 Yohana. Ulichokuwa unakimbia unakimbia nini?
Na 5:12 Yohana inasema, 5:12
5:12 sasa inasemaje? Naam,
inasema basi wakamuuliza yule aliyekuambia jitwike uende ni nani? Lakini yule mtu aliyeponywa hakumjua ni nani, maana Yesu alikuwa amejitenga kwa sababu palikuwa na watu wengi mahali pale. Baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Yule mtu akaenda zake akawapasha habari Wayahudi ya kwamba ni Yesu aliyemfanya kuwa mzima. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamuudhi Yesu kwa kuwa alitenda hayo siku ya Sabato.
mpe maiki. Kwa hiyo Yesu miujiza yote ile aliitenda siku gani?
Ya Sabato.
Na Mungu alisema siku ya Sabato wafanyeje?
Wapumzike.
Yesu kafanyeje?
Luka 6:3 sasa. Turudi pale. Turudi pale pale. Luka 6:3.
Luka 6:3 Pale pale.
Pale pale. Pale pale.
Swali langu ni hivi, swali letu ni hivi. Mungu amesema siku ya Sabato ni siku ya kupumzika, sawa? Bwana Yesu amemponya mtu siku ya nini?
Ya Sabato alimpumzisha.
Kwa hiyo kampinga nani?
Hajampiga, si ndio bwana Sabato
Kwa hiyo mimi na wewe anayefuata Sabato nani?
Anayefa,
Mimi na wewe anayefuata Sabato nani?
yani mimi na Yesu.
Mimi na wewe, nani kati yetu anayefuata Sabato?
Yaani sisi Wakristo ndio tunafuata Sabato wa barabara.
Unasema kweli?
Kweli kabisa ni.
Hudanganyi?
Yaani kwa mujibu wa Luka 6:4 sibanduki hapo.
Haya, mpe sasa wewe. 4:16 Luka. 4:16 Luka, soma.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato, na siku ya Sabato, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi.
Naam. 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 Mpe maiki. Bwana Yesu siku ya Sabato ameingia katika nini?
Katika sinagogi.
Mpe maiki huo. Fungua nyuma Biblia.
Naam, sinagogi maana yake ni msikiti
Mpe maiki. Kwa hiyo Bwana Yesu siku ya Sabato kaingia kwenye nini?
Kaingia msikitini
Kati ya Wakristo na Waislamu wanaoingia msikitini kina nani?
Waislamu.
Takbir!
Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Takbir. Takbir.
Allahu akbar.
Takbir.
Allahu akbar.
Haya, Mazagazaga.
Na Mheshimiwa Mazagazaga, na wewe una nafasi yako ya kutoa swali la nyongeza Mheshimiwa.
Swali la nyongeza.
Asante sana. Asante sana. Nashukuru Bwana Mazinge alikuwa anapata shida katika jukwaa. Sasa alikuwa anatafuta mpenyo wapi achomoke. Ametokea kwenye mlango wa dharura. Hiyo inaitwa nitoke vipi? Sasa mimi tutarudi hapo hapo kwenye sinagogi. Mazinge hajakosea tafsiri, ila tu uelewa viwango. Sasa kile ndio kiwango cha Mazinge kwamba sinagogi ni msikiti wa Wayahudi, lakini akauliza swali, wanaoingia msikitini Wakristo na Waislamu ni nani? Waislamu ndio wanaenda msikitini, bila kufahamu kwamba ili neno msikiti wa Wayahudi hakusema wa Waislamu, msikiti wa Wayahudi. Sasa tutarudi hapo hapo kwenye Luka 4:16. Yesu kaingia kwenye sinagogi msikitini. Huko msikitini alifuata nini? Au hao waliofuata msikitini walikuwa ni watu wa aina gani? Ila tu nitaomba tuvuliane, unajua maandiko wakati mwingine kidogo ndio hivyo tena. Kwa naomba isome Luka 4:16 alafu nijenge hoja. Je, mtakuwa mnakubali maneno hayo ambayo Yesu kayasema pale msikitini? Naomba urudie hiyo aya.
Naam. 4:16 kitabu cha Luka Mtakatifu inasema. Na inasema akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato kama ilivyokuwa desturi yake, mama ila watu akafuta andikwa kwa maana ni kuwa alifunguliwa kwao na vipofu kupata na tena akaletwa na tazama Bwana ule ubayu na kukaza mkawana baiwa afuchuo akishemi na wote kwa sinagogi macho akaza Bwana wametimia seni mweno tudaona kisaja maneno ni mwaka Yesu shaka na kwa mtendeka yatende hapa cha mwenyewe akasema wa nabii bariki mwenyewe, lakini hakika wa mbingu fungwa kitana za ja kuingia nchi wa mmoja wa kwa mjane mmoja wa nchi ya Sidoni alikuwa wala hapana na mtu Shamu. Arabu waliposia hayo wakauka ukatoa nje ya mji katika ulingo wa kilima watu wa lengwa ji papa yeye apita katika dawa.
Asante. Aya kidogo soma urefu. Sasa kama Waislamu kubaliana, mtakubaliana na haya kwamba Yesu kwa ni hawa yake kuingia katika msikiti, ile sinagogi. Na Mazinge amewafahamisha hapa kwamba sinagogi ni msikiti, akiitikadi kwamba ni msikiti wa Waislamu. Sasa twende hivyo wa Waislamu, Yesu kaingia msikitini afuata Waislamu wenzake. Sasa akaanza kusoma chuo cha Nabii Isaya ndani ya msikiti. Anawaambia Waislamu msikitini kwamba ametumwa kuwafungulia wafungwa, ametumwa kuja kuwaponya vipofu, kuja kuwafungua waliosetwa. Halafu hao hao Waislamu msikitini wakajaa ghadhabu, wakamtimua imamu wao, tena wakataka kumuua. Sasa je, wahadhiri wa Kiislamu, maanake hawa hawafahamu ila wanajifunza kwetu sisi. Mimi Wabazanga na wahadhiri wa pale, sisi ni walimu chaki na ubao, hawa wanasoma. Je, kwa maneno haya ya Yesu mnakubali kwamba kweli ninyi Waislamu wa zama hizi ni wafungwa, ni vipofu na mna ghadhabu na ni kawaida yenu kuwatimua maimamu msikitini? Naomba majibu. Aya hii mnakubaliana nayo?
Aya, Ustazi Maulana sallallahu ala Muhammad.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hapa hapa inatosha. Assalamu alaikum wa Waislamu na wale ambao bado hawajabahatika kuwa Waislamu. Kwa hakika wanafunzi wetu wamekuwa kwa walimu kuja kutuuliza maswali, na swali ambalo mazagazaga kama anavyojiita aliuliza inaonyesha kabisa kwamba amefikia katika ukeni. Nadhani baada ya swali lile kujibiwa, kitakachomlazimu ni kutoa shahada tu basi. Anauliza hivi kwamba Yesu aliingia katika msikiti, lakini akafundisha kuwaacha huru walioteswa, kuwafungulia wafungwa na mambo mengine. Sasa ili kwamba swali aliyouliza la kinasari, sikilizeni, nampatia nafasi ya kuuliza, alafu muone kwamba swali hapa hakuna. Chukua maiki. Aya ishasomwa, rudi vile vile ulize swali vile vile tu bila kubadilisha.
Aya, nitabidi hapo umeelewa. Ndio unatafuta wote vipi?
Hatoki chochote. Ndio maana nikakwambia hivi, ili nisije nikaonekana nimejibu kitu uliza vile vile, ili nijue kwamba hilo lilipanga au ushasahau. Ukiuliza vingine najua ulipanga, na ukiuliza najua ulipanga vizuri. Rudia tu.
Aya, tega masikio.
Haya.
Kwa maneno ambayo Yesu abjani ya msana wa msikitini kwamba ametumwa kuwafungulia wafungwa na vipofu kupata kuona na waliosema kuwa huru na kutangaza na kukubaliwa. Wale watu wa msikitini inaonekana maneno yao yaliwagusa wao, wakajaa ghadhabu, wakamtoa nje ili wapate kumtupa tena juu ya kilima. Kupeleka mtu juu ya mtu kimdondosha chini, manake anakufa, huna mema naye. Nakubaliana na maneno haya kwamba ni kweli nyinyi Waislamu ni vipofu, ni wafungwa na ni watu wa ghadhabu, kazi yenu kuwatimua maimamu msikitini.
Ushamaliza eh? Sasa sikiliza, tunakwenda sambamba mimi na wewe katika hiyo aya ili ishe. Sina haja kutoa aya yote nyingine, labda ziada tu. Mpe maiki sasa arudie hiyo hiyo tu.
Naam, inasema akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama kuwa desturi yake, akasimama ili asome. Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kwa ili maskini habari njema.
Mpe maiki kwanza. Sikiliza swali la kitaalamu. Maneno haya ambayo Yesu anayoyazungumza, kabla Yesu hajazungumza, neno chuo alichopewa cha Yesu au cha Isaya?
Cha Isaya.
Kwa hiyo Yesu kabla hajakuja maneno haya kwa nani?
Hayo maneno yameandikwa, tutajibu chini. Kama yalikuwa hayawahusu wao.
Rudi kwanza taratibu.
Haya.
Hata kama yanayowahusu, lakini wenye maneno hayo mwenye kitabu hicho ni nani?
Ehe, twende dhaba shibri shibri, Waarabu wanasema. Ili uonekane kwamba maneno haya ambayo yalikuwa yameshaandikwa, kama ni kweli wale Wayahudi waliokuwemo mle ndani, wale Waislamu waliokuwemo mle ndani, yalikuwa hayawahusu. Sasa maliza ile aya tuone chini nini
Sijakwambia kwa yawahusu, sikiliza. Nauliza kidogo kidogo.
Ehe.
Kabla Yesu hajayashika, ina maana kwamba yale maneno aliyokabidhiwa alikuwa nani?
Ehe. Yalikuwa kitabu cha Nabii Isaya.
Sawa. Kwa hiyo Yesu aliyokuwa amekabidhiwa, lengo ni nini?
Anawasomea wale Wayahudi.
Sawa, anawasomea ili afanye kazi gani?
Ehe. Ili afanye kazi gani? Rudia hiyo aya sasa.
Arudia twende.
Rudia tena hiyo kazi alikuwa anaifanya kwa wale Wayahudi.
Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema.
Kazi ya kwanza ni hiyo, kuwahubiria maskini habari njema. Maneno haya anayasema ndani ya msikiti.
Asubiri.
Hiyo kazi hiyo ya kwanza anaanza.
Subiri.
Na
Kama hatua ya kwanza ni kuwahubiria maskini habari njema, swali, alihubiri?
maliza aya hapo chini.
Haya, kiporo chako hicho.
Tuende hapo chini, tunajua alihubiri au hakuhubiri, tuende kazi.
Iko pending na inakusubiri hiyo haya. Naam, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao na vipofu kupata kuona tena.
Ehe. Mpe. Kazi ya ngapi? Mbili zimepata.
Kazi ya pili, kutangaza wafungwa kufunguliwa kwao.
Subiri. Alifanya hiyo kazi?
Aliifanya.
Na ile ya kwanza kule alifanya ala.
Zote alizifanya huko, majibu yatapatikana.
Kwa hiyo kumbe hao Waislamu wa huko walishahubiriwa na wakafunguliwa kwenye nini?
Tutaona kama walikubali walikataa.
Twende.
Twende, walikubali walikataa, twende kazi.
Lakini ngoja, kabla ya kukubali, kwa mfano wale wamejaa ghadhabu, lakini Yesu wakati huo kitendo kafanya hajafanya?
Kafanya.
Kwa sababu wale Waislamu walikuwa wamezoea kukaa mle gerezani, lakini yeye alipokuja akafanyaje?
Wanapojaa ghadhabu, wamekubali wamekataa.
Kuna mambo mawili. Mathalani hata hapa leo mtu anaweza akafungwa gerezani, akawa amezoea maisha ya gerezani, ikaja taarifa kwamba wewe unaachiwa huru, ukakasirika, ah bwana nitafanyaje? Ushaambiwa humu unatoka, kwa hiyo simfungua tena. Swali hivi, alifanya?
Unapomfukuza naye kuwekea dhamana, umekubali kutoka, umekataa.
Asubiri. Kwa hiyo alivyoondoka wale walibakia na hao walienda wapi?
Walimtimua, walibaki maliza,
Endelea na andiko, endelea na andiko. Ukikuta walibaki unanibatiza hapa hapa.
Na kuacha huru waliosetwa na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
Aha. Ndio.
Akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi,
Aha. Sikiliza vizuri hapo.
akaketi, na watu wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho.
Mpe wale wote waliokuwa kwenye sinagogi wakafanyaje?
Wakamkodolea macho.
Sawa, mpe endelee.
Akaanza kuwaambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu.
Aha. Aha.
Wakamshuhudia wote, wakamshuhudia wote.
Rudia. Mpe, anataka maiki, mpe.
Ni hivi, unajua tukienda ile Waarabu wanasema dhaba shibli shibli. Twende hatua kwa hatua. Yesu anawaambia sasa leo maneno haya, ina maana kumbe Wayahudi yale maneno walikuwa wanakaa nayo hawaelewi, lakini baada ya Yesu kuwasomea kwamba ametumwa kuwafungulia wafungwa kufunguliwa kwao na maskini kupata habari njema, anawaambia leo maneno haya leo yametimia masikioni mwenu. Wale watu sasa wakafanyeje? Malizia aya sasa.
Wakashuhudia.
Wakashuhudia.
Subiri.
Subiri sasa. Wakashuhudia. Kwa hiyo walishuhudia kwamba ni kweli au uongo?
Subiri. Wale waliokuwa mle ndani ambao Wayahudi tumeambiwa ni watu wa dini gani?
Dini haikutajwa.
Haikutajwa. Haikutajwa. Wewe ulisema watu gani mle ndani?
Ni Wayahudi.
Ni wa dini yao.
Dini yao ya Kiyahudi.
Kwa hiyo wale sio Waislamu.
Subiri, mimi nimeenda na Uislamu kutokana na mazingira.
Subiri kwanza. Subiri kwanza.
Subiri.
Mpe huo. Mpe huo. Unajua wewe usijifanye kama kiboko unakimbia mguu unakimbilia kwenye mto. Umeelewa? Wewe umeshasema hao walikuwa Waislamu wenzenu, kwa hiyo mnakubali na Waislamu nyinyi. Sasa mnashangaa, tukubaliane. Je, wale ni Waislamu nakubali au Wayahudi? Kama wale ni Wayahudi sio Waislamu, swali lako limekufa automatically. Kama wale utakubali ni Waislamu, una haki ya kuendelea na hoja hii kwa kuwa mimi nawatetea Waislamu wenzangu. Kama si Waislamu, sina haja ya kuwatetea. Na kuuliza swali, wale tunawajadili walikuwa Waislamu wa Kristo mpo?
Asante sana. Kwa mujibu wa Mazinge mimi nikasema
Wewe subiri. Hebu subiri kwanza. Yaani hapo utakapoingia, umeelewa? Yaani wewe unaongea na mimi, Mazinge sasa kushaanza kazi yake. Mazinge alichofanya Mazinge, yeye katia sindano, mimi nakuja na pamba natia dawa. Umeelewa?
Sawa.
Sasa kinachotakiwa hapo wewe ni kuwa vizuri. Na hivi wale walikuwa Waislamu au Wakristo, hicho kitu.
Kutokana na mada yenyewe ilivyokwenda nikasema sasa hapa tujadili kama Waislamu. Kwa hiyo tunawajadili wale kama nani? Waislamu.
Subiri sasa. Kama tunajadili kama Waislamu, kwa hiyo tumekubaliana wakati Yesu anakuja duniani alikuwa anaingia msikitini anawafundisha watu gani?
Wayahudi ambao
Wewe.
sema Waislamu sasa.
Asubiri kwanza. Tunakubaliana kinywa chako mwinjilisti Mkristo anakusikiliza watu. Kumbe Muhammad hajakuja, Yesu anaingia msikitini, anawafundisha watu wa dini gani?
Maulana ni hivi, unajua subiri basi, kutaja jina Nongwa ni hivi.
Au unaanza kunita jina sasa? Haya. Haya, twende babu.
Nimesema kutokana na mlivyoanza kutetea hii mada kwamba Yesu kwa kuwa aliingia katika sinagogi na sinagogi ni msikiti, kwa hiyo mnakubali kwamba nani waliokuwemo mle ni Waislamu. Sasa mimi sasa nikaenda nani subiri,
Subiri taratibu. Wakati wewe unapokwenda na sisi watu lazima wajue msimamo wako, unakubali au unakataa. Kama unakataa na mimi nijue kwamba ninakufundishaje kwa kukataa kwao. Watu wanatakiwa wajue sisi tuko wapi, kwamba Yesu alivyokuja alikuwa ameingia msikitini anawafundisha Waislamu. Hivyo kabla Muhammad Waislamu alikuwa anafundishwa na Yesu. Wewe kama Mkristo msimamo wako, wale aliokuwa anawafundisha mle Wayahudi, Wakristo au Waislamu kama sisi tunavyodai?
ni hivi sasa Maulana, nimesema hivi ni ndugu zenu, jamaa zenu. Je, maneno haya sasa ambayo Yesu anayasema ndani ya msikiti kwamba yeye ametumwa kuja kuwafungua wafungwa na vipofu kupata kuona na masikini kupata habari njema.
Sawa? Sawa? Ndio.
Je, nyinyi Waislamu mnakubali kwamba nyinyi masikini? Nyinyi Waislamu mnakubali kwamba nyinyi kweli ni wafungwa? Nyinyi Waislamu mnakubali kwamba ni vipofu?
Aya, subiri sasa.
Tunajadili sasa, ndio nilikuwa nasubiri majibu.
Subiri. Subiri.
Je, mnakubali kwamba nyinyi ni vipofu na ni wafungwa?
Kama Yesu angekuja asingeingia msikitini, sisi tungekuwa vipofu. Lakini kwa kuwa kumbe alivyowakuta kule, aliwakuta vipofu. Lakini upofu huo, ili nijue mwinjilisti umesoma.
Ni upofu wa kutojua neno la Mungu.
Aya, subiri. Kama ulengo alikuwa kumbe Yesu alipokuja ili watu walijue neno la Mungu. Je, Yesu alifundisha neno la Mungu? Afundisha.
Ehe, rudia sasa hiyo Isaya, wakati pale anamaliza anasema leo hii maneno haya yamesikiwa masikioni mwenu.
Yametimia. Kama yametimia alifanya kufanya.
Ehe, anaposema yametimia kafanya,
Subiri, kama yametimia amefanyaje?
amefanya
Kwa hiyo Yesu amefundisha watu maneno ya nani?
maneno ya Mungu.
Kwa hiyo sisi tumefundishwa maneno ya nani?
Mmekubali, mmekataa, maliza haya.
Tumeshakubali. Subiri kwanza.
Mmefanyaje?
Subiri kwanza.
Mmefanyaje?
Subiri kwanza.
Ehe, nasubiri.
Subiri kwanza. Kwa hiyo kama Yesu aliingia msikitini akawakuta watu gani?
Waislamu.
Kwa hiyo yeye akawafundisha watu gani?
Nani Yesu? Rudia.
Wewe unajua kwa matangazo ya kunja ngumi Waislamu, kunja ngumi.
Rudia, subiri.
Kunja ngumi, tikisa mkono, rekebisha koo. Takbir!
Allahu Akbar.
Waislamu nauliza, raha au sio raha?
Raha.
Hapo vipi Waislamu?
Hapo sawa.
Sasa wewe utake kunitoka, kumbe wewe ndio unatafuta nitoke vipi wewe hapa? Unanifanyia bwana misosi. Sasa nasema hivi, hapo kutoka vipi kwa njia kutoka ndio mtindo kama huu. Hapa tushakubaliana Waislamu tumepata faraja moja katika mkutano. Kwa Wakristo wanavyodai kwamba Muhammad kaja kufundisha Uislamu, kumbe ni uongo. Kumbe wa kwanza kufundisha ni Yesu mwenyewe. Ndio maana nikamuuliza, alivyoingia Yesu msikitini kaja kuwafundisha Kristo au Uislamu? Karibuni mara tatu kashindwa kusema wafundisha Wakristo, bali amekubali alikuwa anafundisha ni watu gani? Waislamu. Sasa kitu nikamuuliza, kwani Yesu alifundisha kweli? Akasema amefundisha. Na maana kama amefundisha, waliofundishwa pale ni Waislamu. Kama aliwafundisha walijue neno la Mungu, ina maana Waislamu leo ndio maana tunalijua neno la Mungu, tunawafundisha Wakristo ili wajue kwamba Wakristo walimu wao ni Waislamu, kwa kuwa wale ambao Wakristo wale pale macho wale wanayo, lakini hawaoni. Sisi Waislamu tunayo macho, na ndio maana tunafundisha wale vitabu. Ili kuthibitisha hivyo, Mathayo 13:13. Yaani sisi tunaona, wewe huoni.
Naam, 13:13 kitabu cha Mathayo mtakatifu inasema.
Yaani sisi tumefundishwa msikitini tukawa tunaona, na ili kuthibitisha, ndio maana sisi hapa walimu tunafundisha. Wewe sasa hapo, wewe sasa ndio maana umekuja kutuuliza sisi maswali tumefundishwa na Yesu. Unaniangalia mazaga. Kwa soma hiyo haraka.
Naam, inasema kwa sababu hii nasema nao kwa mifano,
Maliza Nasema na hao kwa mifano. Kumbe Yesu anafahamisha kuna watu wengine ambao tayari na wao wanajikomba komba, alishajua.
kwa kuwa wakitazama hawaoni,
Unaona, wakitazama hao hawaoni. Usimwone yule mazaga anatazama, haoni chochote yule.
wakisikia
Unaona yale masikio asikii, yani aya zote natoa yule hatasi.
wala kuelewa.
Wao elewa. Kwa basi sisi Waislamu tunaelewa. Kwa hiyo ili kuthibitisha kwa sisi Waislamu tumefundishwa na Yesu na si mwalimu. Ili kuthibitisha, malizia aya yangu sasa, nikaa na malizia yangu na kwenda kukaa Mathayo 9:9 ndio mfano kati ya Waislamu wa Kristo. Kwa hiyo baki sana kwa kwambia kwa Waislamu wamepata mwalimu ambaye ni Yesu. Acha kufungua katika ufungwa kuna maana
Nasema wakipita kukako na mtu mmoja amekifo atoe mayo.
ndio So na mimi nataka kidogo kidogo chini sasa. Kama wote tukazo na kidogo kidogo haya mpe mic maza. Sasa taratibu.
Hivi najua tunafundisha watu. Sasa walipofundishwa
Mpe alize kule.
maliza tena watu walikubali na pambe.
Ona wewe na sio kama wale walikuwa mle mle na wajaja hawakubakia. Utakurudisha kibao cha wewe vipi? Hayo. Hebu kugeuza kama cha kwa mpira. Mimi ehe.
Inasema
Maliza haraka haraka, mimi unajua wewe.
wakamshuhudia wote waliokuwa katika sinagogi
Ndio.
wakistaajabu maneno ya neema yaliyotoka kinywani mwake, wakasema, huyu si mwana wa Yusufu?
Kwa hiyo wao walikuwa hawajajua. Wao hawajajua, kasema huyu ndio nakenda afisha ili wapate kujua.
Tabibu, kwenye nafsi yako mtoto yake ya kwamba ametendeka Kapernaumu, yatende na hapa pia katika nchi yako mwenyewe.
Endelea.
Ndio akasema, amini nawaambia ya hakuna nabii mwenye kubalika katika nchi yake mwenyewe. Lakini kwa hakika nawaambieni, alikuwa na wajane wengi katika nchi ya Israeli zamani za Eliya, wakati mbingu zilifungwa miaka 3 na miezi 6, njaa kuu ikaingia katika nchi nzima, wala Eliya hakutumwa kwa mmoja wapo ila kwa mjane mmoja wa Sarepta katika nchi ya Sidoni.
Ndio.
Tena palikuwa na wenye ukoma wengi katika Israeli zamani za nabii Elisha, wala hapana aliyetakaswa ila Naamani katika nchi ya Shamu. Wakajaa ghadhabu wote waliokuwa katika sinagogi waliposikia hayo, wakaondoka, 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 wakamtoa nje ya mji, wakampeleka mpaka ukingo wa kilima ambacho mji wao umejengwa juu yake, wapate kutupa chini.
Rudia hapo. Rudia hapo. Ndio.
Lakini yeye apita katikati yao akaenda zake.
Mpe. Tatizo nini?
Tatizo wewe ulifunika kwamba hao watu baada ya kuambiwa yale maneno wakajaa ghadhabu. Ghadhabu ni hasira.
Alafu
Ni hasira. Baada ya kupandwa na hasira, baada ya kupandwa jaziba, wakaondoka.
subiri, taratibu hapo hapo. Na aliondoka kutoka wapi?
Hao Wayahudi Waislamu ndani ya msikiti wanaondoka na Yesu anawaje
Wanaondoka na nani? Sawa, wanamtoa wapi? Nje. Nje ya nini?
ya msikiti.
Kwa sababu baada imefanyaje?
Haijasema ibada isha.
Aisha, subiri, taratibu, utaendelea.
Hajaisha.
Utaendelea. Mimi najua ile ibada ilikuwa ya kulala umomo na kuamka umomo. Sasa endelea na maelezo yako.
Wale watu wakajaa ghadhabu. Haya haisemi ibada itaisha.
Endelea baba.
Baada ya kujaa ghadhabu wakaondoka, wakamtoa nje, wakampeleka mpaka ukingo wa kilima, ndio mji wao umejengwa juu yake, wapate kumtupa nini.
Ndio.
Lakini kwa kuwa yule alikuwa ni bouncer, akapita katikati yao, huyo kala kona. Kwa hiyo inaonyesha kwamba hawa Waislamu walikataa mafundisho ya Yesu, walikataa neno la Mungu, wakakubali kuendelea vipofu.
Basi subiri sasa, ngoja kwa muda, subiri. Kwa subiri, taratibu basi. Lazima na wewe unafuatisha. Kwa hiyo unataka kunisikiliza vizuri. Kwa hiyo kwa uelewa wako kwamba Yesu alivyoingia walimkataa. Ndio wana mtu sawa eh?
Ndio.
Na kama wamemkataa ina maana ukikataliwa lazima na wewe wakatae wale watu, sawa?
Lazima ufanye?
Sina lazima wakatae wale watu.
Wewe ukikataliwa hapa wakikupeleka baharini hapo kupandisha huko Zanzibar utawa wazuri hao.
Vizuri sana. Sasa tunaona kwa mujibu wa andiko aliko sema wakamtoa nje ili watupe. Hao walikuwa ni Waislamu. Namuuliza Yesu, hivi Yesu wewe uliingia msikitini, baadaye watu wakaja ghadhabu watoka na wewe. Sasa yule anasema Yesu alikuwa bali. Wewe kwa Luka 4:4. Sasa mbele umeogopa nenda 40 hapo hapo alienda wapi? Hapo sasa some. Hapo hamna kukaa penalti. Sikiliza hapo kwa kaishio basi.
29 44.
Basi ndio. Basi kwanza 73 afu 44.
Hata kuja alikwenda mahali pasipokuwa na watu, wakimtafuta wakafika kwake, wakataka kumwingia.
Ndio. Ndio.
Akaambia